Tumeanza kilimo hiki cha mwani mara baada ya kupatiwa ufadhili kutoka WWF kwa mradi wa Sida Leading the Change, ambao huu mradi dhamira yake kubwa ni kuongoza mabadiliko asasi za kiraia, haki na mazingira. Kwa hiyo kwa kilimo hiki cha mwani ambacho tumeanza rasmi ukulima wa mwani tarehe 6 mwezi wa 7 2020, mpaka sasa hivi nadhani tuna mwezi mmoja na siku 2. Hiki kilimo cha mwani tumehamasika kuanza ukulima baada ya kuona wakulima wenzetu wa kijiji cha Naumbu, Mkungu pamoja na Nalingu wanapata manufaa makubwa kupitia huu mradi. Kwa hiyo BMU ya Namela baada ya kupeleka maombi kwa ufadhili wa WWF kupitia mradi wa Sida, tukaomba na hiki kilimo basi na sisi tuweze kulima kilimo cha mwani kwa kuona manufaa ambayo wenzetu wanayapata. Lakini kwa bahati nzuri tumeweza kufanikiwa, tukaingiziwa pesa ambayo tulinunua kamba pamoja na vifaa vyote ambavyo vinastahili katika kilimo cha mwani. Na tumeweza kupanda takribani kamba 400 zenye urefu wa mita 7 na hivi vikundi vya mwani vina wakulima 60 kwa vikundi 5, kila kikundi kina wanachama 12. Na sasa hivi nadhani mwani unaendelea vizuri, ingawa tulikumbana na changamoto. Kitu chochote wakati unaanza changamoto hazikosi. Baadhi ya mbegu ilidumaa kuendelea ikawa inaoza, lakini kwa sasa hivi tumeweza kupata mbegu mbadala na shughuli za kilimo cha mwani zinaendelea, na ule ambao tayari umeshapandwa unaendelea vizuri. Kilimo hiki cha mwani tumepanda katika eneo la ekari 2 na tumepanda kamba 400 zenye urefu wa mita 7. Matarajio yetu tutakapofika mwaka 2022 tutakuwa tumepata wakulima wengi wa mwani, lakini pia mazingira ya bahari yatakuwa ni mazuri kwa kuhifadhi, na pia wakulima wa mwani watakuwa wamejiongezea kipato ambacho kitasaidia katika kusomesha watoto, afya na chakula.